Kote ulimwenguni watu
Lenu kama ulivyomsikia Mheshimiwa DC wa Songea kwamba anauliza kwamba ile tatizo la nguzo za umeme ilikuwaje, wakati sisi tunaziona nyingi sana, sisi zilikuwa hazifiki, tunaambiwa kwamba wale wazalishaji kutokana na ushuru na nini zimesimama. Kwa hiyo tutapata kujua ni ushuru gani ambao nyinyi mnauhitaji au mnatozwa, mnautoza au mnautaka, ili na sisi tujifunze kwamba siku moja na sisi tutakuwa na shamba la miti kama watu wa Mafinga. Siku moja na sisi tutakuwa na shamba kubwa la, kwa mfano sisi wa wilaya ya Nyasa, shamba la Mpepo ambalo litakuwa linafanana na Sao Hill. Tutakuwa tunajua faida zetu nini kama wilaya, kama viongozi, kwamba tunaenda kuwauzia nani wateja wetu. Lakini tutaweza kujifunza kati ya hapa, kuna watu wanatamani wawe kama wewe, yani awe na kiwanda chake cha nini, cha nguzo. Kwa hiyo sisi utatutembeza unavyoona inafaa, alafu tutauliza maswali, watu tutapata nafasi watauliza. Kwa hiyo unapouliza
Naitwa Fred Ngwega, ni meneja uzalishaji katika kampuni ya Qwihaya na pia nahusika na masuala ya ubora wa nguzo katika kampuni ya Qwihaya General Company Enterprises. Kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba kampuni yetu inajihusisha na uzalishaji wa nguzo, marine board, usafirishaji wa nguzo na pia tuna mashamba pia tunategemea kuwa wakulima pia kwa ajili ya kupewa kuotesha hizo nguzo. Na mti ambao unatumika kwenye kutreat hizi nguzo au unaotumika kwenye nguzo, sisi tunatumia eucalyptus, wanaita mlingoti. Lakini ijapokuwa TANESCO wao wameruhusu kutumia mlingoti, eucalyptus pia na pine. Lakini kwa sababu wengi Tanzania tunapanda miti hai, yani tuna ya pine tunategemea kuwa kutengeneza mbao sio nguzo. Kwa hiyo unakuta kulingana na zile matatizo defect nyingi za kwenye pine zinaweza kupelekea miti yetu ya pine ikawa degraded, kwa maana isitumike kwenye swala la nguzo. Lakini katika species hii ya eucalyptus nadhani tunafahamu kuna subspecies, yani kuna species ambazo zimetokana na hii na hii eucalyptus ambapo kuna saligna, kuna glandis, kuna species ndogo ndogo, lakini zote zinatumika madam tu iwe eucalyptus. Na pia tunachukua nguzo kutoka msitu wa Sao Hill, lakini mbali na hapo tumeanza kuchukua nguzo kutoka msitu ya watu binafsi. Kwa nini tulipendelea kuchukua nguzo msitu wa Sao Hill? Tumependelea kuchukua nguzo msitu wa Sao Hill kwa sababu kwanza nguzo zao zimekomaa. Alafu nguzo zao ukiziangalia hazina notch nyingi, yani hazina defect nyingi, kwa sababu walivyozipanda walizi aims kwamba zinakuja kuleta nguzo. Kwa hiyo ina maana zile processes zinazotakiwa zifanyike kwenye swala la utunzaji wa miti naweza kasema zimezingatiwa, na kupitia hilo nalizungumza, tukipita tutaweza kuona utofauti wa nguzo za watu binafsi na nguzo za serikali za Sao Hill.
Masoko yenu yako mangapi? Ni TANESCO peke yake au mna masoko mengine? Na kama nguzo hazijakidhi mwongozo ule ambao mmepewa na TANESCO, maana yake mnamrudishia mwenye nguzo au kuna masoko ambayo yanatumia nguzo hizo ambazo hazina viwango vinavyoweza kusababisha zichukuliwe na TANESCO?
Lakini kwa upande wa masoko yetu tunapeleka nguzo TANESCO, ndio mteja wetu mkuu, lakini pia tuna wakandarasi wengine wa REA ambao tunawapelekea nguzo. Lakini tofauti na hapo, nadhani mkurugenzi labda anaweza akalijibia hilo kwamba je, kuna watu wengine ambao tunategemea kuwapelekea nguzo. Lakini ishu ya ubora, kwa mfano nguzo haijakidhi viwango kwa upande wa TANESCO au kwa mwongozo ule wa TANESCO, ni dhahiri hiyo haitoweza kutumika. Labda kwenye upande wa diameter, nikisema diameter na maana unene wa ile nguzo, kwamba TANESCO labda walikuwa wanahitaji nguzo ya mita 9 light medium, labda wao sasa hivi hawatumii nguzo ya mita 9 light, lakini kuna kampuni za simu ambazo zenyewe zinatumia nguzo kwa ajili ya kupitisha hizi nyaya za simu ambazo wanatumia nguzo light ambazo zile nyembamba. Kwa ikishindwa kukidhi kile kiwango ambacho kimefikia kwenye nguzo ya medium kwa TANESCO, ina maana tutainunua kwa gharama ile ambayo sisi tutaenda kuiuza kwa watu hao wanaotumia masuala ya telecommunication kwa ajili ya kuitreat kama nguzo ya light. Lakini matatizo mengine ambayo yanaweza yakaleta madhara baada ya kuisimamisha ile nguzo, hayo si kwa upande wa TANESCO wala sio kwa upande wa watu wa simu, lazima yote yakataliwe kwa ujumla, kwa sababu ukikuta nguzo labda niseme kwamba ina noti nyingi ambazo zinaweza zikatengeneza ile nguzo ikawa haina uimara, kwa sababu hizi nguzo ina maana mtu anapanda anaweza kuweka waya. Kwa obvious lazima sehemu zote upande wa TANESCO na hawa watu ambao wanaenda kutumia kwa upande wa simu haitokubalika. Lakini kwenye upande wa unene, Mtu ambaye imegoma kwenye upande wa TANESCO kwa maana ya wembamba, tutapeleka kwenye upande wa telecommunication kwa watu wanaotumia distribution za nani nyaya za simu. Lakini kwenye upande wa masoko nimkaribishe mkurugenzi aweze
Fikiri kwa nikitaka kuongelea swala la nguzo zinazobaki au tuseme miti inayobaki bado inaendelea kuwa na thamani kwa sababu tuna wateja ambao wanachukua fence pole kwa ajili ya kupigia fence kwenye nyumba zao, na sasa hivi tuna wateja ambao wanatoka Dodoma, wakulima wa mizabibu wanatumia hii miti ya hizi fence kwa ajili ya kuoteshea, kupandia mizabibu yao. Na hivyo hivyo kuna kuni zinatumika kama kuni ambazo kuna makampuni kutoka Dar es Salaam kama Azania karibia kila siku yanakuja kuchukua vile vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kwenda kuchoma kwenye mabroiler yao. Alafu na hapa kama tulivyowaambia kuwa tuna kiwanda cha kutengeneza marine boat. Kwa hiyo vile ambavyo vinatosha kuanzia saizi mita 1 na kuendelea, tunavimenya, tunafanya peeling. Tuna peeling machine ambavyo zinamenywa, vinazalisha marine board. Kwa hiyo kila kitu katika mti hakuna chochote tunachoweza kukitupa, chote ni mali.
kuzungumza hapo awali kwamba tunakuja kwanza kwenye nguzo zile zinazopokea kwa watu binafsi ili kuweza kuonesha utofauti wa hizi nguzo na zile nguzo ambazo zinatoka Sawili. Nilizungumzia kwamba nguzo hizi nyingi zinakuwa zina knots, kwa maana ya kwamba makovu kama haya yanakuwa ni mengi sana. Hasa kwenye upokeaji wa nguzo au kwenye mwongozo wa TANESCO, nguzo zikiwa zina makovu mengi yanaenda kupoteza uimara ile nguzo. Ndio maana kuna hizi noti wanaita dead note, live note, yani kulingana na utofauti wake. Hii tunasema kwa mfano hizi ni dead note, ambayo hii ikiwa kubwa inaenda pelekea nguzo ikakosa uimara eneo hili. Kwa maana zikiwa kubwa afu zikiwa ziko nyingi inapelekea nguzo inakosa uimara. Kwa maana strength ya hii nguzo inakuwa haiko imara zaidi. Kwa hiyo hata kuvunjika nguzo inakuwa ni rahisi. Unakuta nguzo za serikali za Sawili, unakuta nguzo kutoka mwanzo mpaka mwisho yani iko safi, haina haya makovu. Na mbali na hapo unakuta nguzo moja mti mmoja inaweza kutoa nguzo mbili, ambapo huyu mtu watu binafsi nguzo yake akijitahidi sana anaweza kutoa nguzo ya mita 13 ambayo ndio kubwa sana. Kwa kile kitendo cha kufuata periodic timetable za zile za harvesting za nani za masuala ya utunzaji wa miti, ndio kinaweza ikapelekea kwanza kuongeza value ya mti wako, ukaongeza thamani ya mti wako kwanza inakuwa kubwa, kwa maana ya kwamba baada ya kupata nguzo moja ukapata nguzo mbili.
Wataalamu walivyoongea, mbao ya kijijini sapudi yake ni kubwa, kwa hiyo matumizi ya dawa inakula ni nyingi. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi kwa wakulima tunanunua mita 9 shilingi 70,000, lakini ya serikali inafika hapa ukiivuna, kwa sababu wao wanakuuzia shamba zima, wanakuuzia zinazofaa nguzo na ambazo hazifai nguzo zote, mpaka kuni zote wanapiga bei moja. Kwa hiyo katika kuchambua unakuta ya serikali hapa inafika kwa shilingi 100,000.
Kabla sijazungumza, nadhani wengi wameshaanza kuijaji, wameanza kupata majibu kwamba muonekano wake ukoje. Nilikuwa nazungumzia masuala ya makovu ya miti kwa namna nguzo zile zilivyoziona, lakini ukiangalia hizi, kwa mfano nguzo hii ukiangalia ilivyo, unaona kuna utofauti wa hii na ile kule. Kwa hiyo haya yote wenda niliyozungumza nimezungumza kwa uchache kwamba kwa nini yanapelekea yale kuwepo, ila ukienda Sawili ambao wanaotesha miti inawezekana wakawa na majibu mengi zaidi kuhusiana na hilo.
Shamba la serikali. Kwa hiyo wananchi wa Mpepo, wananchi wa Namtumbo na wananchi wa Songea ni fursa nzuri kujifunza, ili wao watakapofikia hiyo stage basi wanakuwa na miti yenye quality nzuri ambayo haitakuwa rejected, lakini pia itakuwa na price ya juu. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kujifunza na kujionea, na wanapoenda kuanzisha basi wanaanzisha moja kwa moja wakiwa na madhumuni ya kuleta nguzo au miti yenye ubora unaostahili. Kwa ubora wa nguzo ni vizuri mkaenda mita 3 kwa 3, yani space kati ya mti mmoja na mti mwingine iwe mita 3 kwa 3. Lakini pia kuna matumizi tofauti na nguzo, kwa hiyo unapunguza kulingana na mahitaji yako. Kama mtu umelenga kutengeneza nguzo, ni vizuri ukaenda space ya mita 3 kwa 3.
Yenyewe ni mchanganyiko wa copper, chromium na arsenic. Kwa hiyo ni sumu ambayo ndio maana mdudu hata akisema ashambulia anashindwa kushambulia kwa sababu ni sumu. Na hizi tenki tumepita tumeziona, kuna tenki kwa ajili ya kuhifadhia dawa, na hii cylinder hii ni chemba kwa ajili ya kuingizia nguzo. Na mtambo wetu ni mkubwa, naweza nikasema Afrika Mashariki hakuna mtambo mkubwa kama huu, kwa sababu hata ukilinganisha na viwanda vikubwa vilivyopo Tanzania, sisi ndio tunaongoza kwa mtambo mkubwa. Urefu wake una mita 32 na kipenyo chake kina mita 2.5. Na nguzo tunazoziingiza humu, ukiingiza nguzo zenye saizi ya mita 9 urefu wake, na maana ukiwa mita 9 zinaingia nguzo 280 mpaka 300 zinaingia kwa wakati mmoja. Kwa na maana nikiingiza nguzo, kwa sababu zinaingia safu tatu kwa mita 9, safu ya kwanza. Nikisema safu ya kwanza inamaanisha hivi berenge hivi vinapanga hapo, ina maana napanga mita 9, napanga tena mita 9, tena mita 9, vinaingia vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikiingiza kwa wanasema mpiko mmoja, nikitoa na uwezo wa kupakia gari mbili au gari kama, na maana gari nabeba nyingi, gari moja na nusu kwa mpiko mmoja. Na maana kama 300, na maana gari mbili napakia. Kwa ina maana kwa mita 9 la mita 12, kwa sababu zenyewe ni nene na ni kubwa, zinaingia safu mbili kwa sababu ya urefu wake. Tumesema na mita 32 ambazo zenyewe mita 12. Sasa hizo safu mbili zinakuwa zina uwezo wa kuingia nguzo 90 mpaka 100 kwa mita 12. Na kitaalam haturuhusiwi kutibu nguzo tukiwa tumechanganya saizi tofauti tofauti, na haturuhusiwi kutibu nguzo tukiwa tumechanganya, yani kikubwa ni kuchanganya hata saizi tofauti tofauti. Sababu ni kwamba nguzo ya mita 9 na mita 12 nyama yake inatofautiana. Kwa hiyo unavyokuwa unatibu nguzo, unatibu, tumesema tunatibu ile nyama ya ile nguzo. Kwa kama inatofautiana, ina maana mimi ninavyofanya calculation za dawa kule, inamaanisha kwamba napiga hesabu kwamba je, sapwood au nyama ya hii nguzo ipo kwenye volume ya kiasi gani. Kwa hiyo naangalia je, dawa kiasi gani itatosha kuweza kuhakikisha inaingia mpaka kwenye unene, mpaka kwenye thickness ya mwisho ya ile nyama yake. Kwa hiyo ina maana zikiwa zinatofautiana, ina maana kuna moja ikiwa unapiga pressure utainyima, nyingine itakuwa inahitaji zaidi, afu nyingine inakuwa tayari imeshatosheka.
Tumejifunza vingi sana, na vitu vingine hata sisi ambao ni viongozi tulikuwa hatujui kama vinatengenezwa hapa. Yaani hatujui kama Tanzania Mafinga tunapita hapa barabarani, hatujui kama tuna. Mimi nilikuwa nikiona hizi ceiling board wanazojengea kwenye magorofa kwenye nini, naamini tu zimetoka China. Lakini pamoja na kwamba viwanda vingi ambavyo vimeanza kufanya kazi hii viko vya Kichina hapa Mafinga, tunakupongeza sana Mtanzania mwenzetu. Yaani wewe ndo sisi tunajifunza kutoka kwako. Kwa sababu wewe ndo sisi ambao tunategemea sisi hawa wananchi wetu tunaoongoza tuwe kama wewe. Na tunakupongeza tena kwa kuthubutu kuanza hii Tanzania ya viwanda, kumbe inafanya nini? Inawezekana. Tena inawezekana siku nyingi tu, na watu wengi tulikuwa tuna taarifa. Lakini kingine, ndugu zangu, tunashukuru sana uongozi mzima wa shamba la Mpepo wilaya ya Nyasa kiongozwa na kaimu meneja. Tunamshukuru sana kwa kutualika sisi viongozi wote wa wilaya tatu na wananchi wetu kuweza kufanya ziara hii. Lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutawashukuru Wizara ya Maliasili na Utalii ambao katika bajeti zao waliona kumbe shamba la kama Sao hili litekelezwe wapi? Mpepo, wilaya ya Nyasa. Lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye siku zote anatuambia Tanzania ya viwanda inawezekana. Na niwaambie ndugu zangu, Tanzania ya viwanda inawezekana tu. Kwa sababu gani? Tuwe na malighafi, ndio ambacho tumekuja kujifunza. Vinginevyo itakuwa ni ndoto. Kama tutakuwa hatuna magogo, hatuna miti ya kuuza, hao wenye viwanda ambao wamethubutu watazalisha nini? Lakini kingine ambacho mimi nimejifunza, nadhani na nyinyi mmejifunza, kumbe humu duniani au Tanzania kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani vitu vya kufanya ni vingi sana, hatutaki kuwa maskini. Kwa hiyo sisi wote ambao tumekuja kwenye ziara hii kwa nafasi zetu mchanganyiko, twende tukawaambie wananchi wetu, tukawape hii elimu kwenye mikutano, kwenye nini. Kwanza tukapande miti, ni njia pekee yetu kulingana na maeneo yetu sisi. Tukapande miti, inastawi, inafanya nini? Wataalamu wapo, wameamua kutuleta mpaka hapa. Kumbe tuna vitu vingi sana vya kufanya. Tunapozungumzia swala la ajira, Watu wanamaliza chuo wanataka lazima aajiriwe, kumbe ajira ziko nyingi sana. Yaani akianza kupanda shamba lake, misitu yake, baada ya miaka 7 10, na yeye anafanya nini? Anakuwa na malighafi. Lakini tunashukuru sana kwa muda wako mkurugenzi wa kiwanda hiki, tunashukuru sana kwa muda wako. Na sasa tumeiona Mafinga ni sehemu nyingine kabisa ambayo sisi tunatakiwa tufanane na Mafinga. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa ndugu John Kimolo, ni kaimu meneja wa shamba la miti Mpepo. Tumekuja kwenye ziara ya mafunzo ambayo inajumuisha watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani na wakuu wa wilaya ambao ni wilaya ya Nyasa, wilaya mama ambapo shamba la miti Mpepo lipo kule wilaya ya Nyasa. Lakini vile vile tumekuja na mkuu wa wilaya Songea pamoja na mkuu wa wilaya Namtumbo na baadhi ya watendaji wa kata na waheshimiwa madiwani ambao kimsingi shamba la miti Mpepo katika kuendeleza jitihada za kupanua na kuweka wigo ili tupanue wigo wa shamba. Kwa sasa shamba la miti Mpepo lina jumla ya hekta 4,000 ambazo tunataraji kwamba tutapanda miti aina ya misindano. Namtumbo ambapo kimsingi tumepata eneo ndani ya hifadhi ya msitu wa Kipiki. Kule tumepanda miti aina ya misaji au tiki ambayo ni miti yenye thamani kubwa sana duniani. Hivyo tumepanda hekta 200 na ambazo tunaendelea na upanuzi wa shamba kwa wilaya ya Songea ambapo kwenye kata ya Ndongosi pamoja na kule Lihanje pia tunataraji kupanda zaidi miti ya misaji ambayo ni tiki. Lakini vile vile kwa Tanzania wa viwanda inayozungumziwa na Mheshimiwa Rais Magufuli inawezekana. Tumeona tuwalete watendaji na waheshimiwa hao madiwani ili watakaporudi wakahamasishe wananchi wao kupitia serikali za vijiji waweze kuona umuhimu wa upandaji miti, ambapo kimsingi tumewaleta wilaya ya Mufindi, ndiko ambako Mufindi inajulikana kwamba miti ni dhahabu yao. Hawa wananchi wa Mufindi wamenufaika sana na miti ambayo imepandwa. Wananchi wamepanda sana miti, na sisi tumeona tuwalete watendaji kutoka wilaya ya Nyasa Namtumbo na Songea waje wajifunze, ili wakirudi waweze kuona umuhimu wa kupanda miti na wajifunze umuhimu wa manufaa wanayopata wananchi kupitia malighafi hii ya miti. Lakini vile vile Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, miradi ambayo tumeanzisha kule Mpepo kwa maana ya shamba jipya la miti, tutaendeleza kupanda miti na hawa wakina Qwihaya General Company ambao kimsingi wanahitaji malighafi ya nguzo, ambapo TANESCO wanahitaji nguzo hizi, na sisi sasa tunaenda kuzipanda ili angalau tuwawezeshe katika kupata malighafi inayotosha ili kuendeleza Tanzania ya viwanda. Sio hivyo tu, watendaji kwa maana ya sisi kama TFS tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya pili inaeleza bayana kwenye sekta ya maliasili. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi 2020 imesema kwenye sekta ya maliasili tujitahidi kupanda miti kutoka hekta 60,000 mpaka hekta 130,000. Ili tuweze kufikia malengo haya, sisi watendaji wa TFS tumeamua kujidhatiti katika kuanzisha mashamba mengi zaidi, kupanua wigo ili tupande miti ya kutosha na hatimaye tuendeleze Tanzania yetu ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli anaiongelea.
Misitu ni mali yetu tuitunze, misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu. Misitu ni mali yetu tuitunze, misitu ni mali yetu tuitunze, tusiharibu.